Naam, karibu tena, na kama ilivyokudokezea hapo awali ni kwamba kizazi kipya cha vijana wa Kenya maarufu kama Gen Z ndio mada kuu ya mjadala wetu hii leo. Sasa Gen Z wameamua kuchukua hatamu za kisiasa mikononi mwao. Walipoanza kama vuguvugu la mitandaoni la kupinga muswada wa fedha mwaka 2024, wengi waliwabeza wakisema hawana uongozi, ni kelele tu za mtandaoni. Lakini sasa wameanzisha chama cha kisiasa kinachoitwa 47 Voices of Kenya Congress kwa lengo la kushughulikia masuala ya ufisadi, ukatili wa polisi na pia ongezeko la gharama ya maisha. Kupitia kauli mbiu yao ya sauti kila mahali, vijana hawa wanajaribu kujibu swali moja tu. Je, kizazi chenye hasira na ujasiri kinaweza pia kujenga mifumo ama mfumo wa kisiasa mbadala unaofanya kazi? Au je, watamezwa na siasa zile zile walizokuwa wanazipinga? Kujadili hayo siko peke yangu. Kwenye laini ya simu niko na mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Kenya, Mark Echakara, Wycliffe Gichuru ambaye ni kiongozi na mwenyekiti wa chama cha 47 Voices Congress Party na John Mtetezi Gicheru, katibu mkuu wa Gen Z. Kuna vuguvugu fulani hapo la Gen Z na linalojiita kama Young Liberators Kenya, na pia yeye ni mwanaharakati wa Gen Z. Nadhani mnanipata. Hamujambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Shukran sana kwa kushiriki katika mjadala wetu hii leo, na moja kwa moja nitaanza na wewe Gichuru. Kuanzishwa kwa chama chenu cha 47 Voices Congress Party kunakuja baada ya lawama kuwa Gen Z haina uongozi wala mwelekeo. Labda hii ni njia ya kupindua hoja hiyo.
Kwanza nataka kuchukua hii fursa nishukuru Radio DW for kupatia huu muda ili tuongee masuala ambayo yanayohusu nchi yetu pendwa ambayo ni taifa la Kenya, na vile vile uongozi ambao ni kitu ya muhimu sana katika nchi, kwa sababu kila kitu nchi kuendelea mbele lazima kuwe na uongozi bora.
Mm-hmm.
Chama chetu 47 Voices of Kenya Congress Party, au kwa ufupi tunasema The Voices Party, kimejengwa kwa misingi ya kuleta Wakenya pamoja ili kuhakikisha kwamba kila Mkenya yeyote ana uhuru wa kuongea, wa kutoa maoni katika uongozi wa hii nchi, na vile vile
Sasa Bwana Gichuru, kabla uendelee, misingi ya chama chenyewe, mulianza kwamba hamna uongozi na wengi walifikiria labda hamna mwelekeo. Sasa mumebadilika?
Hiyo kauli ilitukera kwanza kwa sababu walisema kwanza mambo ya Gen Z ikianza, ilianza kama tu mchezo, kwa sababu yetu ilikuwa kwanza ilikuwa uongozi bora, na ambapo tuliona kama sisi kama vijana hatuna nafasi katika serikali, na ndiposa tukasema wacha tujenge chama ambacho sana sana si cha vijana vile, but cha Wakenya ambao wanajitambua.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Shukran sana. Kabla kuendelea na mengi uliokuwa umeanza nayo, labda kumgeukia Bwana Echakara. Vuguvugu hili la Gen Z linaonekana kuwa ni la kipekee Afrika Mashariki. Sasa unaona lina nafasi ya kweli ya kuleta mabadiliko katika mfumo wa kisiasa?
Kwanza kabisa nashukuru kwa kunialika katika mjadala huu siku ya leo. Mjadala ambao unazungumzia masuala ambayo ni muhimu kwa taifa letu, ambayo inaguzia hasa hatima ya taifa letu.
Naam.
Kwa kujibu swali lako, ningependa kusema hivi ya kwamba hakuna Mkenya ambaye sauti yake haina maana.
Mhm.
Kwa hivyo kila Mkenya iwaye yeyote yule, iwe kijana, awe mzee, awe mtoto, maadamu yeye ni mwananchi wa Kenya, ana haki sauti yake kusikika, hasa katika kuamua mwelekeo ambao taifa unachukua. Kwa hivyo Gen Z, vijana wa Gen Z, sauti yao ni muhimu sana kwa kuamua mwelekeo ambao taifa letu litachukua.
Naam. Mhm. Shukran sana.
Na kwa hivyo Okay.
Endelea, endelea, samahani kwa hilo.
Kwa hivyo kwa hao kuweza kuunda chama chao nadhani ni vyema, kwa sababu unajua hamwezi, hapo mbeleni kulikuwa na ile kauli ya kwamba hawana viongozi.
Naam.
Na kwa hivyo ilikuwa ni vigumu, hakuna vile ambavyo mnaweza kupaza sauti ya kusema kwamba mnahitaji mabadiliko, na ili hali hamna watu ambao wanaweza kwenda kuketi na wale ambao mnadhani kwamba wanafaa kutekeleza mabadiliko hayo.
Mm-hmm.
Itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo itakuwa tu ni kama kelele, lakini sasa vile kwa Kiingereza tunaita formalize, sasa ile wameformalize organization yao ama vuguvugu yao, itakuwa rahisi kwa wao kukuja kwenye meza na kudai kujumuishwa katika mazungumzo ambayo yanaweza kuamua mwelekeo wa taifa letu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo ni muhimu sana.
Shukran sana Bwana Chakara kwa hilo. Labda kumrudia Gichuru, alikuwa ameanza kwa kutueleza misingi ya chama chao, wanasimamia nini ama wanatetea nini. Lakini Gichuru, kuuliza, chama chenu kinasema kinataka uwajibikaji na uwazi, na munajihadhari vipi kutoingia kwenye mitego ya siasa za kawaida?
Kwanza nitasema hivi, kila chama ina msingi, na ukitengeneza chama lazima uwe na msingi ambayo nyinyi kama wanachama mnaaminia.
Mm-hmm.
Kwanza tunajua siasa sometimes inaenda zikawa chafu, na chama ikiingia kwa machafuko ya kisiasa inapoteza ile hamu ya wananchi kuamini.
Naam.
Kwanza tunajiepusha kwanza na milengo yoyote ambayo iko saizi nchini, na kuna milengo tofauti.
Mm-hmm.
Tunasema tuwe na mlengo tu mmoja sisi kama Wakenya, na tuende na ideology ya chama.
Mm-hmm.
Ideology ya chama inasema the nationalism. Our ideology inasema ya nationalism. So inamaanisha hii chama si ya eneo fulani, si chama ya mlima, si chama ya bonde la ufa, si chama
Ni chama cha kitaifa. Mm-hmm.
cha kitaifa.
Naam.
Na vyama ambavyo tunaona kwa saizi nchini Kenya vimejengwa kwa misingi ya ukabila, vimejengwa kwa msingi ya eneo fulani.
Mm-hmm.
Sisi tunataka tujitenge sana na hiyo milengo, kwa sababu tukijiunga nayo itatumeza sisi na utapoteza mwelekeo kama chama.
Shukran sana. Labda kumgeukia John Mtetezi. Maandamano ya kwanza ya Gen Z ambayo yalikuwa ni mwaka jana mwezi Juni yalikuwa na ajenda yake maalum ya kutuma ujumbe wa moja kwa moja kwa serikali. Sasa unaona kama harakati hizo zimepoteza nguvu kwa kuhamia kwenye siasa rasmi?
Shukran kabisa. Kwanza niseme ya kwamba mimi kama mwenyekiti wa The Young Liberators Movement ya kwamba Gen Z ama maandamano ya Gen Z na zile harakati hazijapotea ama hatujapoteza mwelekeo wetu wa kusema ya kwamba tunataka uongozi mwema, tunataka ufisadi uishe, na tunataka kama hautaisha basi tunataka rais wa Jamhuri ya Kenya ajiondoe.
Mm-hmm.
Maanake kama atashindwa kuyafanya mambo ambayo sisi kama vijana tunataka, haina haja yeye kukaa hapo, ili hali sisi ndio tuliomweka hapo. Iwapo hataweza kufanya mambo ambayo sisi kama vijana tunataka, hatuwezi kuvumilia kukaa naye.
Mm-hmm.
La pili, niseme ya kwamba sisi kama vijana ni vizuri kusema ya kwamba sisi hatujaingia katika hali ya siasa, na tukiingia lazima Kenya itajua tumeingia. Na nataka kuongea na wale watu ambao wanachukulia jambo la hii harakati ya Gen Z kimzaha.
Mm-hmm. Naam.
Niwaambie kwamba sisi hatujakuja hapa kucheza na mtu yeyote.
Mm-hmm.
Tumekuja hapa kwa manake tunamaanisha biashara yetu ya kuensure, ya kuhakikisha kwamba sisi kama vijana maisha yetu bado sisi wachanga, kwa hivyo tuna maisha marefu ya kuishi. Iwapo mtu yeyote atajaribu kuharibu nchi ya Kenya, sisi ndio atakuwa akiharibia sana.
Lakini mtetezi, tunaona kwamba vuguvugu hili la Gen Z pia limepata uungaji mkono mkubwa sana na viongozi kadha wa upinzani na watu wanaoipinga serikali.
Na katika hilo swala, yes,
Labda huoni kama kuna hatari kinaweza kutumika na wanasiasa wakongwe ili kujipenyeza kwa vijana na kupata umaarufu wa kisiasa?
Kama ulivyosema, umesema vizuri ya kwamba si vijana wanaungwa mkono na wale wazee, si vijana wanaunga mkono wazee.
Mhm.
Maanake wameona ya kwamba vijana wako na usemi. Sasa wazee hawafuati jinsi, sisi hatufuati jinsi wazee wanasema. Wazee wanafuata jinsi vijana wanasema, na hilo ni mzuri hapo, kila mtu aelewe vizuri ya kwamba sisi hatujamezwa na siasa za wazee.
Mhm.
Wazee wamemezwa na usemi wa vijana, na hili ndilo tunataka kusema. Manake katika ukiangalia hisabati ya nchi ya Kenya katika Kenya National Bureau of Statistics inasema kwamba vijana wana asilimia 65.
Naam.
Na ndivyo tumekuwa tukiambia vijana, tunawaambia kama sisi ndio wengi, mbona tusichukue zile nafasi? So kama hawa wazee watakuja kuingilia katika siasa zetu, bado sisi tutabaki tuko na usemi, maanake sisi ndio wengi katika kila hali, na ya kwamba tunaambia vijana wetu wasiogope kusimama.
Mhm.
Hilo ndo swala muhimu hapa, wasiogope hata kunyakua zile nafasi za kuchaguliwa, maanake iwapo tutazidi kuongea tukiwa nje, tukiwa huku nje bila hata kuwakilisha vijana wenzetu katika bunge, katika county assembly na katika even presidency, hatutakuwa tunafanya jambo lolote.
Naam.
Lazima tukuwe na vijana wetu.
Naam, shukran mtetezi kwa hilo. Naam. Labda kukata tu na kumgeukia Bwana Echakara kwa kifupi tu, manake naona muda nao pia unakwenda kwa kasi. Chama hiki cha Gen Z kinaonekana kuwa jibu kwa ombi la vijana kushirikishwa, lakini kisiasa kiko tayari kweli kupambana na mfumo mgumu wa kisiasa nchini Kenya?
Kwanza ningependa kutofautiana kidogo na mtetezi.
Aha.
Hauwezi ukasema kwamba sasa sio wazee, vijana wanasikia wazee, ni wazee wanasikia vijana. Hakuna culture yeyote ambao watoto ndio wanaongoza wazazi wao. Kwa hivyo hiyo pia, ikiwa hiyo ndio kauli mbinu ya mbiu yenu kama viongozi ama vijana ama ambao mko na maono ya kuongoza taifa hili, basi hiyo ni kauli ambayo ni potovu. Ni muhimu kufahamu kwamba sisi wote, tuwe vijana tuwe wazee, sisi wote ni Kenya. Ni muhimu wote tuwe tunasikizana. Mzee akisema kijana anasikia, kijana akisema mzee anachukulia swala hilo na kuona vile ambavyo wanaweza kutekeleza. Kwa hivyo sikubaliani na hiyo mwelekeo huo, kwa sababu ni potovu na ina disrupt the right order. Lakini nikirudi kwa swali lako,
Nitakujibu.
Naam.
ningependa kusema hivi kwamba chama hicho ni vizuri vile nilisema hapo awali kwamba sasa vijana wameunda chama chao.
Mhm.
Kwa hivyo kuna ile formal structure ambao wanaweza kuengage ni ya viongozi wenzao. Hata ukiangalia jinsi ambavyo mwelekeo wa siasa ya Kenya karibu sasa takriban uchaguzi kama 4 hivi, tangu actually kuanzia mwaka 2002 2002 wakati wa Kibaki,
Naam. Kwa kifupi tu Bwana Echakara, manake muda hauna hasira.
yani umechukua ile mwelekeo ya coalition. Unajua zamani ilikuwa ni chama moja, KANU against hii au ODM, lakini sasa kumekuwa na ile coalition. Kwa hivyo ukiwa unasema unajitenga sasa, wale lazima wakusikize. Sasa unaona mwelekeo unaochukua inaenda kinyume na jinsi ambavyo siasa inaenda sasa. Kwa hivyo ni vijana lazima wawe waangalifu na wawe wakakamavu na wajiamini, na ni muhimu kwamba uongozi wa taifa ama kiongozi yeyote yule awe tayari kuwajibika kwa sababu ya nafasi ambayo amepewa kufanyia Wakenya kazi.
Shukran. Asante sana.